Mtazamaji, yakiwa yamesalia masaa machache kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kuwaongoza wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na Wakenya ambao wameweza kuchoshwa na utawala wa Ruto kwenye maandamano ya duru ya tatu ama third wave ukipenda kwa lugha ya Kimombo. Habari ambazo zinatufikia kwenye kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media ni kwamba diplomats, nadhani kwamba mtazamaji, diplomats sitaweza kukosea iwapo nitaweza kusema kwamba ni wageni kutoka nchi za ng'ambo ambao wameweza kukuja hapa nchini. For example, kama wale ambao wanawekeza, yani investors, pamoja na kuna wale ambao wamekuja hapa nchini wanafanya biashara, wameanza kuhama hapa nchini kwa kile ambacho wanasema kwamba hamna security. Diplomats start to rush out of the country in a short notice. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde, matukio ya hapa nchini na pamoja na rubaa za kimataifa ambayo tumeweza kuyakagua na kuweza kuyahakiki. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji, nahisi kwamba unapitwa na habari zetu iwapo haujaweza kupiga subscription. Yule ambaye ameweza kupiga subscription, mtazamaji, pindi tu tunaachia video anaipata tu in a short notice ama notification. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba, kama hujaweza kupiga subscription, tafadhali piga subscription alafu uweze kubonyeza kengele, yani uweze ku turn on notification bell ili kipindi ambapo naachia video naipata kwa utaratibu kabisa. Na ingekuwa ni vizuri kipindi ambapo naendelea kucomment, mtazamaji, uweze kunijuza ni kutoka eneo gani ambalo unatutizama kutoka kwalo. Karibu tuweze kusonga kwa mwendo wa aste aste. Tena namshukuru yule ambaye aliweza kupiga subscription hapo awali na ameweza kurejea hapa. Mtazamaji, wawekezaji pamoja na wale tuseme for example tourist, wawekezaji, tuseme contractors, watu wengi kutoka nchi za ng'ambo ambao wapo hapa nchini, in short form diplomats, wameanza kutoka katika uwanja ama hapa nchini wakielekea kwao kwa kile ambacho wanasema kwamba hizi siku tatu hawajui ni kipi ambacho kitakuja kutendeka hapa nchini. Umeona mtazamaji? So inasemekana kwamba kulingana na kanda ambayo tumeweza kupata, yani picha ambazo tumeweza kupata kutoka uwanja wa ndege wa JKIA mnamo siku ya Jumatano, shughuli imekuwa pevu kabisa, ambapo inasemekana kwamba shughuli zingine zimeweza kufutiliwa mbali kuweza kupea hawa diplomats nafasi waweze kuelekea mahala ambapo wanahitaji. Wanasema kwamba hapa nchini hamna usalama wa kutosha. Wanasema kwamba hapa nchini kama wale ambao ni wawekezaji, wanasema kwamba biashara huenda zikaleta hasara, kuniradhi, huenda zikaleta hasara. Najua matamshi kidogo, naomba tu uniwie radhi. Wanasema kwamba huenda biashara hizo zikaleta hasara kwa siku zijazo tatu. Kuanzia kesho ni weekend mtazamaji, weekend ambayo itaenda mpaka Jumapili. Umeona mtazamaji? So jinsi ambavyo unaona hapo, unajua tunasema kwamba tunazungumza kitu ambacho tunaona na serikali iweze kukuonyesha hichi. Habari hizi ziliweza kutolewa na Movement for Defense of Democracy, ukipenda MDD, wale ambao wanajiita kwamba ni jeshi la baba. Kuna wale ambao wanavalia mawanda, wale ambao huwa wanafuata baba wakiwa wamevalia mawanda. Nadhani kwamba kuna mawanda ambayo mnapata baba amevaa kaki vizuri hivi, yale mawanda ya MDD. So habari hizo zinasema kwamba JKIA turns chaotic as immediate diplomats rush out of the country in a short notice. Umeweza kusikia? Yaani shughuli imekuwa pevu katika uwanja wa JKIA wa kimataifa wa ndege wa JKIA kipindi ambapo diplomats walikuwa wanaondoka hapa nchini, wanataka ku catch up na wakati. Flights to most of African countries affected to allow planes en route specific destination. Umeweza kusikia mtazamaji?
Yaani shughuli za ndege katika mataifa ambayo ni ya bara Afrika ziliweza kusitishwa kwa muda ama ziliweza kupata changamoto ili kuweza kupea hawa diplomats nafasi kuweza kuondoka hapa nchini. Mtazamaji, hili ni chapisho ambalo nimeweza kupata. In fact nitakuwekea hapo uweze kuona. Hilo ni chapisho ambalo nimeweza kupata. Alafu kidogo kidogo nikakuja nikaona ndugu yangu ambaye ni mwanahabari ambaye anafahamika kama Ouma Onyango akakuja akasema kwamba I hear the airport is full of diplomats exiting. What's happening? Umeona mtazamaji? Huyu ni mwanahabari Ouma Onyango anasema kwamba anasikiza ama amepata ujumbe kwamba katika uwanja wa kimataifa wa JKIA shughuli ni pevu kabisa kabisa, yani diplomats wale wawekezaji, tourists, investors wanatoka hapa nchini kuelekea makwao, kwa kile ambacho wanasema kwamba usalama hapa nchini huenda ukaathirika kwa siku 3 zijazo. In fact, kuanzia kesho wikendi. Anauliza ni kipi ambacho kinaendelea hapa nchini hatujaweza kupashwa. Umeona mtazamaji? Huyo ni Ouma Onyango. Hawa wawekezaji, kitu cha kwanza ambacho walikuwa wanasema kwamba wataenda kupata hasara kwa sababu biashara zitaenda kuathirika kipindi hichi cha maandamano na ni lazima waweze kulipa taksi yake Zakayo. Umeweza kuona mtazamaji? Pili, hawa wawekezaji pamoja na diplomats, tourists, wale watu ambao wanafanya contractors, wanafanya kazi hapa nchini, wanasema kwamba huenda wakaweza kupata insecurity. So kwa hivyo wameweza kuona ni vizuri kwanza waweze kuondoka mapema kabla. Unajua, wacha nikwambie mtazamaji, iwapo patakuwa na state of emergency kwa hizi siku 3 zijazo, ni kumaanisha uwanja wa ndege utafungwa, hakuna mwenye ataruhusiwa kuondoka na kuweza kuingia. So hawa wameona hizi siku tatu huenda pakaweza kutokea chochote, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia cheche za maneno, vitisho kutoka kwa Moses Kuria, vitisho kutoka kwa Ruto kwamba atakuja kusafirisha mtu siku ya maandamano. Hivyo wameweza kuona hawajui ni kipi ambacho kinaenda kujiri. Kwa hivyo wameweza kuona ni vizuri waweze kuelekea kwenye likizo yao, hata wao weekend yao ya mapema. Unajua investors ni watu ambao wako na pesa, diplomats ni watu ambao wako na pesa. Iwapo wataona amani imeweza kurejea, maybe kama kutakosekana na amani, waweze kuona kwamba amani imeweza kurejea tena, wataweza kurudi Monday. Pesa ndio wao, ndio wako na pesa mtazamaji. So hizo ndio habari ambazo zinaendelea. Diplomats wameanza kuondoka hapa nchini, kipindi ambapo Bwana Ruto amekuwa akishikilia msimamo wake kwamba atakuja kutumia maafisa wa polisi kuweza kuwatawanya waandamanaji iwapo patatokea na maandamano. Kipindi hicho hicho Bwana Raila Odinga na yeye ameweza kusema kwamba raundi hii hakuna kutishika. Hao watu kila mmoja anashikilia msimamo wake mtazamaji. So baba anashikilia msimamo wake, Ruto anashikilia msimamo wake. So watu wawili wanabishana. So hao wameona ni heri waweze kuondoka. Kipindi hicho hicho mtazamaji cha maandamano yakiwa yamekaribia kabisa masaa ya kuhesabu, kuna Mkenya mmoja Martin Gitau aliweza kuelekea mahakamani akaweza kushtaki Bwana Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, chama cha ODM pamoja na Azimio, akitaka waweze kuzuiliwa wasije wakaandaa maandamano hapa nchini. In fact, jaji aliweza kutupilia mbali kesi hiyo. Unajua nilikuwa nangojea, nilikuwa nasubiria tangu asubuhi. Sasa hivi ni majira ya jioni mnamo siku ya Jumatatu. Nilikuwa nasubiria tangu asubuhi niweze kuona hii kesi itakuja kuamriwa aje. Mahakama imeweza kutupilia mbali kesi hiyo kwa sababu unajua kwenye katiba hakuna maandamano. Umeweza kuona mtazamaji? Na iwapo wangesimamisha maandamano hivyo basi wameweza kusimamisha katiba, constitution ya Kenya. Na Raila Odinga ameweza kuvunja ukimya baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali kesi hiyo ya Mkenya Martin Gitau. Aliweza kusema kwamba be ready for maandamano. Nikiweza kunukuu mtazamaji, baada ya kesi hiyo kuweza kutupiliwa mbali, habari hizo ambazo ziliweza kutolewa ziliweza kusema kwamba Azimio la Umoja wa Kenya leader Raila Odinga has maintained that the planned protest on Wednesday, Thursday and Friday are on. Baba baada ya kesi hiyo kuweza kutupiliwa mbali ameweza kusema kwamba maandamano yapo na yanaendelea. In a statement on Monday, Raila said that Kenyans should brace for a game-changing demonstration. Starting on Monday, be ready, starting on Wednesday kuniradhi, be ready for the game-changing maandamano, Raila aliweza kuquote. This is after the High Court technically declined to stop the planned Azimio protest. Kitu ambacho nimeweza kukuelezea hapa mtazamaji. Hapa tuliweza kusema kwamba tunalonga vitu ambavyo vipo, hatutaki ukora kabisa. A businessman Martin Gitau through lawyer Adrian Kamotho had moved to court seeking to stop the mass protest announced by Raila. Umeweza kuona? Justice Lawrence Mugambi directed that the application and the petition be filed in the next 3 days and the responses within 10 days and set the hearing date for 21st July for further directions. Aliweza kusema kwamba kesi hiyo iweze kuchukuliwa upya mahakamani alafu iweze kusikilizwa kuanzia tarehe 21. Tarehe 21 mtazamaji, wakati huo maandamano yatakuwa yanaendelea hapa nchini. Maandamano yaanza tarehe 19, tarehe 20, 21. Wakati huu maandamano yatakuwa yamekita mizizi hapa nchini. So hata wao walishindwa jinsi ambavyo wataweza kutupilia mbali maandamano. Ruto alikuwa nadhani kwamba atatumika huyu businessman Martin Gitau aweze kutupilia mbali maandamano. Further, a documentation reply affidavit by the petitioner be filed and served within 10 days. Justice Mugambi aliweza kuongea. Last week, Azimio called on their supporters to the streets to protest from Wednesday to Friday. Umeweza kuona mtazamaji? Further to the communication issued yesterday on third wave of a peaceful protests scheduled to start on Wednesday next week, the following overwhelming request from all sectors of the Kenyan public for the need to intensify these demonstrations, the coalition wishes to announce a revision of the calendar, Azimio said. Going forward, the peaceful protests will now be held on Wednesday, Thursday and Friday next week in line with requests from the public, including 3 days activities. However, President William Samoei Ruto vowed to stop more violent demonstrations. Ruto said that he will personally deal with demonstrations that have been called by opposition to protest the rising cost of living. Umeweza kuona baba aliweza kuongeza siku za maandamano baada ya Wakenya kuweza kumuomba, baada ya Wakenya kutoka sekta mbalimbali, sekta za biashara, sekta za wafanyabiashara hapa nchini, wakaweza kumuomba aweze kuongeza siku za maandamano. Unajua baba anasikiliza, akaweza kuongeza zikafika siku 3, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Umeweza kuona mtazamaji. Kipindi hicho hicho Bwana Ruto akaweza kusema kwamba hamna maandamano ambayo yatakuja kufanyika hapa nchini, kwani atakuja kudeal na kila mmoja ambaye atakuja kufanya nini? Atakuja kupatikana akiwa anaandamana. Umeweza kuona? Hayo ndio ambayo yanaendelea hapa nchini. Mtazamaji, sitaki tuweze kukula mengi zaidi. Ningependa tu kukuuliza swali ambalo mtazamaji ningependa uweze kunijibu. Je, wewe umeweza kupokeaje hizi habari ambazo zimeweza kutolewa hapo kwamba diplomats wameanza kuhama hapa nchini wakisema kwamba hawajui kile ambacho kitaenda kutokea kwa siku 3 zijazo? Wanasema kwamba insecurity huenda ikashuhudiwa na ndio maana wameweza kuamua kuelekea makwao kwanza ama kuelekea kwa nchi zingine hadi kipindi ambapo maandamano yatakapokamilika watarejea hapa nchini. What is your take on that notice ya kwamba diplomats wameanza kuondoka hapa nchini? Swali la pili, mtazamaji, wazo lako ni lipi? Wewe unaona kwamba siku hizi mahakama zimeanza kupata uhuru? Kwa sababu siku hizi nakwambia kesi ambayo imeweza kuwasilishwa katika mahakama ya juu, yani High Court, huwa maamuzi ambayo yanatolewa ni maamuzi ya kibusara kuliko kesi iweze kufika katika mahakama ya Supreme Court ambapo Martha Koome yupo. Hiyo tunasema kwamba kama ingefika kwa Martha Koome, hiyo tungesema kwamba Martha Koome amekataa maandamano hapa nchini. What is your take on that? Yaani kesi ikaweza kufikishwa mahakamani wakitaka kusimamisha maandamano, alafu koti ikapiga marufuku kesi hiyo, ikasema kwamba wakuje kusikiliza kesi hiyo kuanzia tarehe 21, maandamano yataanza tarehe 19. Kwa hivyo wakapeana room kwanza, wakapeana nafasi kwanza maandamano yaweze kufanyika. Pia uko na mawazo yepi baada ya Bwana Ruto kuweza kusema kwamba atakuja kudeal na wale watu ambao watakuja kuandamana hapa nchini? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni mtazamaji.
Uweze kutupea maoni yako tuweze kuangalia. Unajua ni kusemezana tu. The moment unaongea, the moment inaendelea kupita mtazamaji, na angalia vile umeweza kucomment, alafu na mimi naridhika kwamba umeweza kucomment. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit na hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho sharti kiweze kukusogezea matukio ya hivi punde.